Wakristo tunaamini ni mtoto wa Mungu.
Nani huyo?
Sasa Yesu.
Oh, nyinyi wa Kristo mnaamini Yesu ni mtoto wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Mnaamini Yesu ni mtoto wa Mungu kwa mujibu wa kitabu kipi au kipengele kipi?
Mimi mwenyewe sijajua Biblia hivyo sana, lakini sijaokoka ile sana.
Oh, hujaokoka ile sana. Ah. Lakini mnatumia kitabu gani ili kuamini ya kwamba Yesu ni mtoto wa Mungu?
Tunatumia Biblia.
Mnatumia Biblia.
Ndio.
Wewe unaitwa Peter.
Ndio.
Uko na babako na mamako.
Ndio. Ndio.
Babako na mamako anaitanaje?
Ni mzee na bibi yake.
Mtu na demu yake au na bibi yake, si ndio?
Ndio.
Na Yesu ako na mamake na ako na babake.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo mama ya Yesu na baba ya Yesu wanaitanaje?
Hapana, unajua sasa Biblia inatuambia Mungu alim yani
Ha? Peter. Peter.
Ndio.
Peter, unanisikiza?
Nakusikiza.
Unaona hicho kitabu? Hebu Ali Bilali, hebu shika hicho kitabu. Hicho hicho alichokishika, unakiona?
Ndio, nakiona.
Unakijua ni kitabu gani?
Oh, ni Biblia.
Ni Biblia.
Ndio.
Kile ambacho Biblia inasema unakiamini.
Ndio, nakiamini.
Mpe huyo. 1:49 Yohana.
1:49 Yohana inasema
Naam, 1:45.
1:45
Nimeambiwa nianzie hapo maanake ndo penye shughuli zinaanza vizuri.
inasema Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikwa na Musa katika Torati.
Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Hebu mpe mic, nataka kwenda naye taratibu. Filipo amemwona mtu anaitwa Nathanieli. Anamwambia Nathanieli, tumemuona yeye aliyeandikwa na Musa katika nini? Rudisha kwake na umwazime masikio na akili.
Inasema hivi, Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikwa na Musa katika Taurati.
Ehe. Ndio. Safi. Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Mpe. Filipo anamwambia Nathanieli, tumemwona yeye aliyeandikwa na Musa katika nini?
Torati.
Kwa hivyo Filipo anathibitishia Nathanieli ya kwamba yale maneno yaliyoandikwa ndani ya Taurati yamethibitika baada ya kumwona huyo anayekusudiwa hapo. Kweli si nani? Mpe huyo.
Iliandikwa Torati na manabii.
Imethibitishwa ndani ya Taurati na manabii. Manabii wanathibitisha vipi?
Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti.
Hebu mpe mic. Hebu mpe mic. Manabii wanathibitisha kwamba Yesu ni mwana wa nani?
Wa Yusufu.
Ndani ya kitabu gani?
Yohana.
Eh?
Yohana.
Ambayo inapatikana ndani ya kitabu gani?
Biblia.
Biblia inathibitisha Yesu ni mwana wa nani?
Yusufu.
Wewe unakubali ama unakataa?
Babake wa dunia.
Oh, babake wa dunia. Vizuri. Babake wa dunia. Kwa hivyo babake wa dunia ni Yusufu, kweli si kweli? Na mamake wa dunia?
Kweli. Mariamu.
Mamake wa mbinguni?
Hatujaambiwa hiyo.
Unaona sasa? Unaona sasa, hayo ndo matatizo. Wewe unajua kabisa wewe Peter, maanake wewe ni mtu ambaye umekomaa, yani ina maana wewe si mtoto mdogo. Unajua kwamba baba yako alipokuwa anataka kukupata, kwanza alimchumbia mada yako. Kama walikutana vichochoroni, barabarani, watu wanajua wenyewe. Wazazi wakathibitisha, wakampa, wakamwambia bwana mzee fulani, wewe ndo utakuwa bwana ya huyu. Kwa maana hiyo mama yako amepeanwa kwa babako, akawa yuko katika himaya ya babako baada ya idhini kutoka kwa wazazi. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Sasa Mariamu vile vile amejifungua mtoto. Na Mariamu baada ya kujifungua mtoto, wanaangalia huyo mtoto Mariamu kapata vipi? Biblia ikasema huyo mtoto amepatikana kwa uwezo wa nani?
Wa Mungu.
Eh?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Kwa hivyo Mungu ndio amejalia Yesu akapatikana, kweli si kweli?
Ni kweli.
Na alojalia wewe upatikane ni nani?
Ni Mungu bado.
Kwa hivyo wewe vile vile ni kupatikana kwa uwezo wa Mungu, kweli si kweli?
Ni kweli.
Mbona wewe usiitwe pia mtoto wa Mungu? Mnang'ang'ana tu huyu Yesu peke yake. Wewe huoni hapa kuna mapendeleo? Huyu anayezungumza hapo mwambie aketi.
Si anakukopesha elimu ambayo yeye hana. Kama yeye anajiamini akalie hiyo meza, maana atakufundisha kinyume. Wewe umesema unaenda Kingdom Seekers, yeye labda utapata anaenda ile Seven Devils from Africa. Ni mtihani, ashaketi. Kwa hivyo Bwana Peter, sisi Waislamu, imani yetu sisi Waislamu, Mungu kwanza si mtu. Kwa hivyo Mungu kama si mtu hawezi akawa na sifa za viumbe, maana miongoni mwa sifa za viumbe ndio hiyo kuzaa na kuzaliana. Tunaelewana?
Tunaelewana?
Kwa maana Mungu wetu sisi Waislamu hakuzaa na wala hakuzaliwa. Sijui kama tunafahamikiana eh?
Ndio.
Mungu wetu sisi Waislamu hakuzaa na wala hakuzaliwa. Kwa maana hiyo hatuwezi tukakubali ya kwamba Mungu, yani Yesu ni mtoto wa Mungu. Hiyo kwa imani ya Kiislamu it is next to impossible, haiwezekani. Ndio maana hata Yesu mwenyewe amejiita mtoto, amejiita mwana wa mtu, kwa maana kwa kuwa anajua kwamba Mungu pale hayupo. Mkimuhusisha Mungu na uzazi wa Bwana Yesu ni sawa sana nguruwe. Nguruwe pia inatafuta mke inazaa. Ni sawa na panya, panya pia inatafuta demu yake inazaa. Ni sawa na mende. Kwa hivyo hiyo sio sifa za Mungu. Sifa za kuzaa na kuzaliana ni sifa za viumbe vilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu ili kuendeleza ukoo, jamii, jina na familia. Tumeelewana?
Tunaelewana.
Ndio maana sisi kama Waislamu tunasema kwamba Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye kaumbwa kwa tamko la Mwenyezi Mungu. Tunaelewana? Lakini sio kwamba Mungu pale nini na nini, hamna. Umeelewa? Umenielewa?
Nimekuelewa.
Karibu katika Uislamu.
Swali ya mwisho.
Oh, swali la mwisho eh?
Mwisho.
Haya, uliza.
Siulizi kwa ubaya lakini
Uliza tu, hata ukiuliza kwa ubaya utajibiwa kwa uzuri.
kwa hivyo unataka nikuwe Muislamu?
Nimekwambia karibu katika Uislamu. Sasa uamuzi unafanya mwenyewe.
Unajua mimi nilipozaliwa nilikuta wazazi wangu ni Wakristo na wakanifunza Ukristo. Na vile Biblia inaniambia
Ndio.
nisipoamini nitaungua.
Aha.
Kwa hivyo mimi sitaki kuungua, acha nibaki Mkristo.
Hebu subiri, hata chai huwa inaungua usipoiangalia jikoni. Wewe umesema ya kwamba umezaliwa ukapata wazazi ni Wakristo, wakakulea katika maadili ya Kikristo. Kwa hivyo wewe huwezi ukafanya jambo lolote kinyume na Ukristo, si ndio maana yake?
Ndio.
Lakini umetoka hapa umeshaelewa kwa mujibu wa imani ya Kiislamu na kwa mujibu wa akili, maana hujabebewa akili. Akili zinaruhusiwa zitembee. Wanasema ukitaka kuganda ganda wewe, lakini wacha mawazo yafanye nini? Yatembee. Sawa si sawa? Kwa hivyo wewe umepata kwamba kwa mujibu wa imani ya Kiislamu tunasema kwamba Mwenyezi Mungu hakuzaa na wala hakufanya nini? Eh? Peter, sijasema kwa mujibu wa imani yako ya Kikristo, nimekwambia kwa mujibu wa imani yetu ya Kiislamu inasema kwamba Mwenyezi Mungu hakuzaa na wala hakufanya nini. Hiyo mic hebu tutengeneze hiyo mic. Oh, iko sawa? Hebu toa sauti basi, mbona sikuelewi? Iko sawa eh?
Iko sawa.
Kwa hivyo kwa mujibu wa Waislamu, sio wewe, maana wewe si ni Mkristo eh?
Ndio.
Kwa mujibu wa Waislamu wanaamini ya kwamba Mungu hakufanya nini
Hakuzaa.
wala hakuzaliwa. Lakini nyinyi Wakristo mnaamini Mungu wenu kazaa na akazaa na mwanadamu. Yaani alikosa mbinu yote akaona wacha azae na wanadamu, akazaa mtoto mmoja peke yake. Si ndio unaamini hivyo?
Biblia inatuambia
Eh.
ni kutuma, alikuwa anataka kutuma mtu mwenye atasafisha dhambi zetu, lakini hangeweza ati kutuma mtu akuje akiwa mtu mzima.
Aha. Angetuma akija akiwa mtoto.
Ndio. Labda akuje akiwa mtoto alafu arudi akuwe mtu mzima ndo akuje.
Oh. Oh, kwa hivyo ilibidi yaani huyo mtu akuje kama sisi vile tulivyokuja duniani ndio muweze kusamehewa.
Wa ndio. Ndio. Ndio tusamehewe.
Basi huyo amewatesa sana. Huyo amewatesa sana. Abubakar, sijui hapo kwenye kusamehewa hawa mpaka mtu akuje kama wao na nini na nini, unasemaje? Maanake mimi hapo naona haiwezekani, lakini hebu msikize Peter, maana ni ba mdogo atakuelewa, alafu tuone kunafuatia nini.
Kwa kifupi, Bwana Peter, wewe unaamini Yesu alikuja duniani ili kukufia wewe dhambi zako, sio?
Ndio. Ndio.
Sasa kwa hivyo wewe Yesu alipokufia dhambi zako, kwa hivyo wewe hauna nini?
Dhambi ninazo na ndio kwa maana huwa natubu.
Aha. Sasa alikufa gani? Alikufia gani na gani ambazo kwamba unazo?
Alikufa zile dhambi zenye ndio zile dhambi ambazo zingekuwa ni ngumu kusameheka.
Ndio nauliza hivi, kuna dhambi ambazo kwamba ni ngumu kusameheka na kuna zingine zinafanyaje? Hebu mpatie huyo. Unajua kitu kimoja mimi nakushangaa. Marko 1:14 Yesu mwenyewe aseme
Kuna yenye inashinda kusameheka.
hakuna dhambi ambayo kwamba Mungu asamehe isipokuwa dhambi moja tu ya shirka. Ukimshirikisha Mwenyezi Mungu kama nyinyi, kama wewe ukisema Mungu ana mtoto, kabudu Mungu pamoja na mtoto, Mungu asamehe hiyo dhambi. Hiyo dhambi unakula nao mpaka jikoni.
Kama atakufa kama hajatubu.
Ali, fanya haraka kidogo muda wetu.
Ngapi?
1:14 Marko
Marko 1:14
inasemaje?
inasema naye alipokuwa akipita kando ya bahari ya Galilaya akamwona Simoni.
Ndio. Ndio. Unasema kitabu gani?
Marko 1:14.
1.
1:14 Marko
Ama nenda katika 8:21 Yohana. Alafu hiyo Marko 1:14 nataka uiangalie vizuri. Baadaye soma kwanza hiyo.
inasema Yohana 8:20 inasema basi
21. Ndio.
akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Ndio. Ndio.
Mtakufa katika dhambi yenu.
Mpe. Yesu anasema ya kwamba kila mtu atakufa katika dhambi yake mwenyewe, si ni kweli?
Ni kweli.
Hata kanisani nyinyi wimbo ukisema ya kwamba kila mtu atachukua furushi lake, si ni kweli?
Ni kweli.
Kwa hivyo wewe usitegemee Yesu kabeba dhambi. Yesu hakubeba dhambi za mtu. Unaona? Yesu alikuja kutangaza maneno ya Mungu. Ushanifahamu?
Ndio.
Umesema ya kwamba dini yako dini gani?
Ukristo.
Na ukasema ya kwamba wewe huwezi kuasi wazazi wako ukawacha nini?
Ukristo.
Ukristo. Umesema unaitwa nani? Nimesema nikisema Peter inaweza kuwa dini.
Mimi naitwa Peter. Hapana.
Kwa nini siwe dini? Hilo ni jina la mtu, si ni kweli?
Ni kweli.
Na jina la mtu haliwezi kuwa dini. Hebu mpatie huyo. Ikiwa jina la mtu haliwezi kuwa dini, 1:16 Mathayo. Oh, alafu na mchungaji pale dakika moja tumalizane na huyo. 1:16 Mathayo ali.
1:16 Mathayo inasema
Ndio.
Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye.
Ndio. Ndio.